Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
So, mbere ko dutangura,
Na kabla ya kuanza,
turongera kwibutsa igikorane giteguwe ku itariki 29 kugeza itariki 31 z'ukwezi kwa 12.
Tunarudi tena kuwakumbusha kuhusu crusade iliyoandaliwa na kanisa la Holy City of God Temple itakayotokea tarehe 29 hadi 31 mwezi wa 12.
Ni igikorane cyitiriwe It's Over.
Na crusade hiyo imepewa jina la It's Over.
Kuwa 29 azaba ari kuwa gatanu na 30 azaba ari kuwa gatandatu. Tuzatangira isaa 8 kugeza isaa 1:30 z'umugoroba.
Tarehe 29 itakuwa ni Ijumaa na tarehe 30 itakuwa ni Jumamosi. Tutaanza saa 8 mchana mpaka saa 1 usiku.
Noneho dimanche tuzatangira saa 3 za mu gitondo kugera saa 7 z'umugoroba.
Na Jumapili tutaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Iyo tariki ya 31 tuzagira icyo bita crossover night izatangura isaa 2 z'ijoro kugera mu gitondo.
Na hiyo hiyo tarehe 31 tutakuwa na usiku wa mkesha, cross over night.
Tuzaba turiho ijoro ryo gusozera umwaka,
Itakuwa ni usiku wa kuaga mwaka na kupokea mwaka, tukiwa tunaingia kwenye mwaka mpya.
twinjira mu wundi mwaka mushya. Karibu, turakwakira aho uri hose,
Karibu, tunakukaribisha mahali popote ulipo, uje na marafiki zako.
uzazane bagenzi bawe, hazaba hari ugukira no kubohoka muri iyo minsi yose.
Siku hizo zitakuwa ni siku za uponyaji na kufunguliwa,
Tuzishimira kubana nawe mu izina rya Yesu.
na tutafurahia kuwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Uyu munsi turakomeje inyigisho yacu ifatanye n'amaraso.
Leo tunaendelea na lile somo linaloambatana na damu.
Turavuga ku somo rya kabiri, umumaro w'amaraso mu gukomeza isezerano.
Tunaenda kuingia kwenye somo la pili, ni faida ya damu kwa kuimarisha agano.
So amaraso niyo akomeza isezerano.
Ukweli ni kwamba damu ndo inaimarisha agano.
Kuvayo 24:6 kugera 8,
Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 6 hadi wa 8,
Bibiliya iravuga ngo Mose agabanya amaraso mu bice bibiri bingana, kimwe agisuka mu nzabya, ikindi akimisha ku gicaniro.
6, Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ile ya damu akainyunyiza juu ya madhabahu.
Yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu, baramubwira bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira.
7, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda nasi tutatii.
Mose yenda ayo maraso ayamisha ku bantu, arababwira ati ngaya amaraso y'isezerano Uwiteka asezeranye namwe nk'uko aya magambo yose ari.
Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Matayo 26:27 kugeza 28, Bibiliya iravuga ngo yenda igikombe aragishimira arakibaha, arababwira ati nimunywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 hadi 28, neno la Bwana linasema, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndabibutse ko amaraso niyo yakomeje isezerano rya kera.
Niwakumbushe ya kwamba damu ndo inaimarisha agano la kale.
Bibiliya iravuga ngo ibice bibiri by'amaraso bingana, kimwe agishyira mu rwabya, ikindi akimisha ku gicaniro.
Biblia inasema nusu ya damu moja akaiweka kwenye chombo, damu nyingine akaiweka kwenye madhabahu.
Aca yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu.
Na akachukua kitabu cha agano akawasomea watu.
Abantu baramubwira bati ibyo Uwiteka avuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira.
Na watu wakakiri kwamba maneno yote Mwenyezi Mungu aliyonena tumeyasikia na tutatii.
Ibyo rero ndakwibutsa ko isezerano rya kera ryakozwe hagati y'abantu n'Imana,
Ni kukumbusha kwamba agano la kale limetendeka kati ya Mungu na wanadamu,
kandi rihagaze ku kumvira.
tena limesimama kwenye kutii.
Niyo mpamvu Imana yakoze isezerano hagati yabo n'abantu,
Ndio maana Mwenyezi Mungu alifanya agano kati yake na watu,
abantu bemera kumwumvira.
na walimwengu wakakubali kutii.
Bibiliya iravuga ngo Mose yenda amaraso ayamisha ku bantu,
Na Biblia inasema Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu,
arababwira ati ngaya amaraso y'isezerano Uwiteka asezeranye namwe,
akasema hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi.
ngo nk'uko ayo magambo yose ari.
Na katika maneno haya yote,
Isezerano rya kera rero ryakomejwe n'amaraso,
na agano la kale limeimarishwa na damu.
kandi icyo gihe isezerano rya kera nyine ryari ritangiye kubaho.
Na kipindi hicho kabisa ndo agano la kale limeanza kuishi.
Bivuze ngo hatavuye amaraso isezerano ntiribaho.
Ni kwamba bila damu kumwagika agano haliwezi kuishi.
Noneho twinjiye mu isezerano rishya,
Na tunapoingia katika agano jipya,
tubona Yesu yenda igikombe aragishimira,
tunaona Yesu Kristo akichukua kikombe na akashukuru,
arakibaha, arababwira ati munywere kuri iki mwese.
na akawapa kikombe kile akawaambia nyweni.
Arangije avuga ngo aya ni amaraso yanjye y'isezerano rishya,
Na alipomaliza akawaambia hii ndio damu yangu ya agano jipya
ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha.
aliyomwagika kwa wengi ili waondolewe dhambi.
Urabona ko n'isezerano rishya naryo ryakomejwe n'amaraso ya Yesu.
Na agano jipya hapa tunaona kabisa limeimarishwa na damu ya Yesu Kristo.
Mwibutse ko isezerano rishya ryatangiye Yesu Kristo amaze gupfa ku musaraba.
Ni kukumbusha kwamba agano jipya lilianza kipindi Yesu Kristo alipokufa msalabani,
Ubwo nibwo isezerano rishya ryari ritangwa.
na ndo hapo hapo agano jipya lilianza.
Noneho isezerano rishya ryo ryabaye hagati y'Imana n'Imana.
Na agano jipya lilitokea kati ya Mungu na Mungu.
Niyo mpamvu isezerano rishya rihagaze ku kwizera, ntabwo rihagaze ku kumvira.
Ndio maana agano jipya limesimamia kwenye imani, sio kwenye kutii.
Ikindi, mu isezerano rya kera amaraso yamishwe ku bantu,
Kingine, kwenye agano la kale damu ilinyunyiziwa kwa watu,
ariko mu isezerano rishya amaraso twarayanyweye.
na kwa agano jipya damu tuliinywa.
Bivuze ngo noneho isezerano ntabwo riri kuri twe nko mu gihe cya kera,
Inamaanisha kwamba agano halipo kwetu kama enzi za kale,
ahubwo noneho isezerano rishya riri indani muri twe.
bali agano jipya limo ndani mwetu.
Niyo mpamvu tudakizwa no kumvira, ahubwo dukizwa no kwizera.
Ndio maana hatuokolewi na kwa kusikiliza, tunaokolewa kwa kuamini.
Kumvira bivuze gukora ibintu uko bitegetswe.
Na hiyo kusema kusikiliza ni ile kusema kutenda kwa amri kama inavyosema.
Kwizera bivuze kwemera icyo Kristo yakoze,
Kuamini inamaanisha kukubali kile Yesu Kristo alichokitenda msalabani,
cyangwa se kwakira icyo Kristo yakoze ku bwacu.
au kupokea kile Yesu Kristo alichotutendea kwetu.
Nk'umwanzuro nsoza rero,
Kama kuhitimisha,
isezerano ryose rikomezwa n'amaraso.
agano lote linaimarishwa na damu.
Hatabayeho amaraso iryo sezerano ntiriba rihamye, ahubwo nta n'iririho.
Bila kuwepo damu, agano halipo na si agano.
Kandi ubu ni uburyo buri naturel.
Na hii ni mambo kabisa ya natural.
Impamvu umwana afatanye na mama wiwe cyane
Unajua kwa nini mtoto ameambatana sana na mamae?
ni uko ari isezerano ry'amaraso.
Ni kwamba kuna agano la damu.
Igihe umubyeyi abyara umwana habaho kumeneka kw'amaraso.
Kipindi mzazi anapomzaa mtoto kuna damu inamwagika.
Niyo mpamvu isezerano hagati y'umwana na mama we riba rikomeye cyane.
Ndio maana agano liliopo kati ya mama na mtoto lina nguvu.
Ni nkubwire ikindi kintu abantu benshi batanazi,
Nikwambie jambo lingine watu wengi hawajui.
n'abantu bubaka ingo nk'abantu bakuru muranyumva.
Na watu waliopo kwenye Familia kama watu wazima.
Isezerano ry'umugore n'umugabo ntabwo rikomezwa n'imihango bakoze mu mategeko no mu mashengero,
Agano la mume na mke si kwamba linaimarishwa, linapata nguvu kwa ile makubaliano waliofanya serikalini,
rikomezwa n'amaraso.
Linaimarishwa na damu.
Wari uzi ko mariage yose itabaye icyo gikorwa cy'amaraso burya nta sezerano riba rihari?
Ukweli ni kwamba ndoa yoyote bila kuonekana hilo agano la damu, ukweli ni kwamba hakuna agano limefanyika.
Abantu benshi bazi ko bari mu masezerano,
Watu wengi wanajua wapo kwenye agano la ndoa,
ariko nta sezerano barimo.
lakini ukweli ni kwamba hakuna agano la ndoa lipo hapo.
Mu isi y'umwuka isezerano ryose rikomezwa n'amaraso.
Ukweli ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho agano lolote linaimarishwa, lina nguvu kupitia damu.
So ibyo ni ibintu byashyizweho.
Huo ni utaratibu uliowekwa.
Byashyizweho ngo abantu babiri nibahura,
Iliwekwa ili watu wawili watakapokutana
kugira ngo byerekane ko habayeho urugo,
na ionekane kwamba kumekuwa na mshikamano, ni lazima damu imwagike.
amaraso ameneke. Ni ikimenyetso gikomeza isezerano.
Hiyo ni ishara inayoimarisha agano.
Ibyo twazabigarukaho ikindi gihe,
Hayo mambo tutayazungumzia siku nyingine,
ariko ndakubwira ngo isezerano ryose rikomezwa n'amaraso.
Lakini ninakwambia agano lolote linaimarishwa na damu.
Isezerano ritaherekejwe n'amaraso ntaririho.
Agano lisiloshindikizwa na damu, hilo sio agano.
So benshi bazi ko bari mu isezerano nta niryo barimo.
Wengi wanajua wapo kwenye agano lakini hawapo kabisa.
Abakera kugira ngo bakomeze isezerano ryabo,
Watu wa enzi hizo za kale, ili waweze kuimarisha agano lao,
bakoraga igikorwa cyo kunywanisha amaraso yabo.
walikuwa wanafanya kile kitendo cha kukutanisha damu yao.
Niyo mpamvu natwe isezerano rya Yesu Kristo kugira ngo rikomere muri twe,
Ndio maana hata na sisi agano la Yesu Kristo ili liweze kuwa na nguvu ndani mwetu,
Yesu yashyizeho igikorwa cyo kwegera igaburo ryera.
Yesu Kristo aliweka kile kitendo cha kusogelea meza matakatifu.
Niyo mpamvu yavuze ngo umuntu wese unywa amaraso yanjye
Ndio maana alisema hivi, yoyote anywaye damu yangu ana uhai, ana uzima ndani mwake.
afite ubugingo muri we, mba muri we nawe akaba muri njye.
Ninaishi ndani mwake na yeye anaishi ndani mwangu.
So isezerano ry'amaraso akomeza isezerano.
Ukweli ni kwamba damu inaimarisha agano.
Reka turangirize aha, tuzakomeza tuvuga amaraso y'igitambo cy'ibyaha.
Wacha tuhitimishie hapa. Tutarudi kusema kwenye somo hili linalozungumzia damu na ile sacrifice kwa ajili ya dhambi.
Nizera ko tuzajya kurangiza umaze kumenya imbaraga z'amaraso.
Tutamaliza somo hili ukishaelewa vizuri nguvu ya damu.
Imana iguhezagire.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Karibu mu gikorane
Tunakukaribisha kwenye crusade
le 28 kugeza le 31.
kuanzia tarehe 29 hadi 31.
Le 31 tuzaba dufite veillée.
Na 31 tutakuwa na mkesha.
Rero turagutumiye, hari ugukira no kubohoka
Kwa hiyo tunakukaribisha. Kuna uponyaji na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Fatanya nanjye kwatura ijambo.
Kiri pamoja na mimi neno hili.
Show your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.